Jambo na karibu katika MCL Magazetini leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Makinika nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati. Kama ilivyo ada, leo tutazungumzia magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Na sasa niko na mhariri wa burudani wa gazeti la Mwananchi, Juliet Kulangwa. Karibu sana Juliet.
Asante sana Alex.
Tuambie katika gazeti la Mwananchi tutegemee nini leo?
Gazeti la Mwananchi limesheheni kama ilivyo kawaida, lakini habari kubwa ambazo tunazo kwa siku ya leo ni pamoja na ile inayomhusu Ben Saanane. Tunaona sakata hili limeibuka tena bungeni na mwanasheria mkuu amelizungumzia. Kwa habari zaidi utazipata ndani ya Mwananchi. Pia ripoti ya CAG imeendelea kuibua madudu na bungeni jana wamezungumzia sakata la Lugumi. Kwa undani wa habari hii soma gazeti la Mwananchi. Pia kuna yule mama ambaye anadai amepotelewa mtoto mmoja kati ya wale mapacha ambao walijifungua. Naona serikali imeanza kuchukua hatua na mganga mkuu amewaita watu hawa kuzungumza nao. Amezungumza nao nini? Basi soma gazeti la Mwananchi.
Na vipi katika habari za michezo, kuna nini?
Katika michezo tunaona pointi tatu za Simba bado zinaendelea kuleta mvutano. Unataka kujua ni kipi kimetokea? Soma gazeti la Mwananchi.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha MCL Magazetini na sasa niko na mwandishi wa habari wa gazeti la The Citizen, Rosemary Mirondo, ambaye atatupa dondoo kuhusiana na yaliyojiri leo katika gazeti la The Citizen. Karibu.
Asante.
Tuambie kuna nini leo katika gazeti la The Citizen?
Asante Alex. Kwenye gazeti la The Citizen la leo kuna habari mbalimbali, lakini kubwa ni kuhusu mjadala wa kupotea kwa msaidizi wa Bwana Freeman Mbowe, Ben Saanane, umeibuka tena bungeni na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahidi kulifanyia kazi. Habari ya pili inamhusu Waziri Mwakyembe ambaye ameahidi kuchukua hatua kama sakata la Richmond litarudia tena bungeni.
Na vipi katika michezo, kuna nini huko?
Katika michezo, Yanga wamepata afueni baada ya kumaliza mgogoro wao na Chilwa. Ni afueni ipi? Pata nakala yako ya The Citizen ya leo.
Tunaendelea na kipindi chetu mujarabu cha MCL Magazetini na sasa niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, Badru Kimwaga. Bwana Badru, karibu sana.
Asante sana.
Tuambie kuna nini leo katika gazeti la Mwanaspoti?
Naam, kama kawaida gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Ijumaa kuna habari kemkem. Habari kubwa kabisa ni ripoti maalum inayozungumzia sakata la Simba na Kagera kuhusu swala la pointi zao mechi iliyochezwa Aprili 2. Nafikiri msomaji akipata gazeti atapata kwa undani nini kilichozungumzwa, wamezungumza kitu gani kiko ndani. Mbali na habari hiyo, pia kuna taarifa nzuri inahusu wanachama wa Simba kwamba mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe anaamua kujitosa kwenye uchaguzi wa TFF. Na bahati nzuri amepata sapoti ya mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage. Mbali na habari hiyo, zipo habari nyingine inayozungumzia kuhusu Kaduguda, Yanga imemuibua Kaduguda kivipi? Msomaji akipata gazeti nafikiri atapata kwa undani kitu gani kilichopo. Mbali na hivyo, pia kuna habari chungu tele ya burudani na michezo mbalimbali ikiwemo kikapu inayoendelea RBN, kuna kikapu Arusha nayo inapatikana ndani ya gazeti la leo kwa siku ya leo.
Bwana Badru, vipi kuna medani za michezo ya kimataifa? Kuna nini huko?
Naam, kama kawaida gazeti la Mwanaspoti aliachi kitu kwenye anga hizo. Kubwa kabisa ni kuhusu jana imetolewa kikosi cha ligi ya Uingereza, kikosi bora cha msimu. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba nyota wanaochezea vilabu vya Manchester United na Arsenal, Zlatan Ibrahimovic na Alexis Sanchez hawamo. Kwa nini hawamo? Akipata gazeti msomaji atapata. Vile vile kuna matokeo ya mechi ya usiku wa kuamkia leo ya kombe ya Europa League. Manchester wamecheza, Genk wamecheza. Kwa hiyo msomaji akipata gazeti yetu atapata kwa undani nini kilichojiri katika matokeo ya mechi hizo. Vile vile ukumbuke Jumapili, weekend hii, yani Jumamosi na Jumapili kuna mechi za nusu finali ya kombe FA. Nini kinachotokea kule, vikosi vinaokuwa vikoje, msomaji akipata gazeti ataburudika kabisa.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha MCL Magazetini. Toka mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Nashukuru sana kwa muda wako na usikose kujipatia nakala yako The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Alamsiki.